Ndani kuipeleka mahali pengine ni kunyonya uchumi pia wa wananchi wa ndani. Lakini vile vile hata elimu hii inayotolewa na FCC itakuwa haina maana kama zao la kahawa litakuwa pia linakuza uchumi wa wenzetu wengine na sio sisi hapa. Lakini zaidi pia tukiwa na huo uthubutu wa kuhakikisha kwamba zao hili linakuwa na manufaa kwetu wenyewe, maana yake ni kwamba uchumi wa mkoa wetu utaendelea kukua. Sasa wakati mwingine unashangaa unapokuta watu wetu wenyewe ndio wanakuwa washiriki wa magendo hayo ya kahawa. Na pengine kwenye hili bodi ya kahawa, mimi sio mtaalamu sana, akatu mnaweza mkanisaidia, huwa na data zangu kidogo naziangalia, alafu baadaye najiuliza. Kwa mfano hapa ndani sisi tuna viwanda vya kahawa. Viwanda vyetu sisi vya kahawa vipo viwanda vya kutosha. Nikiangalia kwa mfano katika mkoa wetu kuna viwanda vingi vingi kidogo. Kwa mfano kuna Amiri Hamza, kiwanda cha kipo hapa kinachozalisha kahawa ya Hamimza. Kuna Hakika Coffee pale Muleba, ndugu yetu Dangote. Kuna Tanica.
Unatanika.
Lakini pia Tanica ina wamiliki wengi. Nadhani ina wamiliki wengi. Inamilikiwa na KCU mwenyewe, KDCU, serikali, TFC. Sasa wote hao wanamiliki. Na mara nyingi mkitoka toka hata nje tu kidogo, hata mkienda kwa mfano hata hapa South Africa, mtaona tu kwamba hata ile kahawa bora tano, sijui kama Tanzania tumo, lakini unaweza kukuta katika zile kahawa nzuri zile ni kwa sababu tu hazina jina letu, lakini zimetoka kwetu.
Ni kweli kabisa.
Sasa katika hili nafikiri bodi mtusaidie vizuri katika kuhakikisha bidhaa zinazotoka hapa kwetu basi angalau zinatumiwa na Watanzania wenyewe. Alafu nyie pia pengine mnaweza mkaonyesha mahitaji kwamba uzalishaji wetu sisi unakuwa labda tani kadhaa, mahitaji ni tani kadhaa, tumekwisha consume tani zetu za ndani zimekwisha, ndio tunapo raise concern ya kuhitaji tani zingine kutoka nje ya nchi yetu. Tukifanya namna hiyo, maana yake inawezekana ikawa ni kitu kimoja chema sana. Lakini leo mimi sijawahi kutembelea Tanica, nafikiri nitatembelea. Nikiangalia uwepo wa kiwanda na umadhubuti wake, naona kabisa kwamba ni kiwanda kinacholegalega ambacho kinahitaji backup, kinahitaji kupewa nguvu ili angalau kiweze kuendelea. Na ile sustainability pia ukiangalia katika viwanda vyetu haipo. Viwanda unakuta vinazalisha kwenye kipindi tu kile cha mavuno. Ukitoka hapo kile kipindi cha msimu, viwanda vinafungwa. Kwa hiyo kiuchumi kuna implication kubwa ya uchumi kudolola, ajira, watu kukosa ajira, wanakuwa na ajira za muda mfupi mfupi na vitu vingine vya namna hiyo. Ukienda mpaka NSSF huko utaona pia vitu fulani vinakwama. Kwa hiyo pengine nitoe rai, kwa sababu pia tuko na wenzetu wa FCC kuzungumzia mambo haya ya ushindani kwa ujumla wake. Moja, ni vizuri pengine viwanda vyetu hivi, ukiangalia kwa mfano Tanica, mimi sijafika, lakini naamini bado wana ule uzalishaji wa kahawa wa miaka ya nyuma kwa sababu ya ukongwe wa mitambo yenyewe. Wenzetu ukiangalia kwa mfano huyu Amimza, ile kahawa ile ameanza kuichanganya kidogo, kuiletea ubora. Nadhani anachanganya na kahawa, anachanganya na tangawizi kidogo na vitu vingine namna hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa akiingiza hata kwenye ushindani, unakuta kwamba ni kitu kinachoonekana kina ubora zaidi ukilinganisha na wewe mwingine. Sasa ubunifu kwenye hivi unahitajika. Sio tu ubunifu na investment. Kwa sababu tunazungumzia kahawa ya hapa kwetu yenye ubora mzuri, lakini michakato ya kuivuna, ya kuianika, sio ya kuikaanga mpaka kuja kutoa zao lenyewe, inawezekana ikawa bado ni mchakato wa kizamani ambao walaji wanaiacha kahawa yetu wanakwenda kutumia kahawa nyingine, na kwa mantikio sasa hata kwenye ushindani tu kahawa yetu inaelemewa. Maana yake ni kwamba kahawa za wenzetu zinakuwa ziko juu. Implication yake katika uchumi ni kwamba uchumi wa wenzetu ndio utakuwa kuliko uchumi wetu sisi kwenye category hii au kwenye aspect ya kahawa. Na katika hili hili Nadhani kama sikosei, mapato yanayotokana na kahawa kwenye ile sales kwa halmashauri, nadhani 20% inahitajika kurudi tena kwa wakulima ili kukuza thamani ya hilo zao. Kudhibiti wenzetu wanaoleta mbegu bandia, kudhibiti wenzetu na vitu vingine namna hiyo, lakini pia hata wanaotumia majina mengine wakati bidhaa yake haijasajiliwa au vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo concept ya wenzetu wa FCC bado ni pana, na tukienda kwa namna hiyo maana yake ni kwamba kila mmoja anakuwa anajitambua. Kwa pengine hili nikupe agizo kwa tawala kuhusiana na ubora pia kukuza zao lenyewe, kwa sababu leo tunazungumzia FCC versus kahawa. Maana yake ni kwamba kesho zao hili likiwa halipo, watu wa FCC hawatazungumzia tena kahawa. Kwa unaweza kuona kwenye hii chain, maana yake ni kwamba wamekuja kwa concept ya kushikana KDCU au KCU pamoja na vyama vya ushirika vyenyewe kwa ujumla, wakiamini kwamba zao hili ndilo zao la msingi sana kwenye ukanda wetu. Kwa hiyo inawezekana baadaye zao hili likipotea wakaanza stori zingine za kuja pengine na ndizi au vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo bado kuna umuhimu sana wa kuhakikisha kunakuwa kuna sustainable approach ya kuhakikisha kwamba zao hili linaendelea kuwa bora, lakini vile vile kupata masoko yaliyo bora, lakini vile vile kuzalisha ile product ya mwisho ile kuwa na jambo, kuwa na ubora zaidi, ili mwisho wa siku basi nchi yetu pia iendelee kunufaika na mahitaji ambayo.
Uhakika kuwa kupitia semina hii wadau wa kahawa watajifunza masuala ya msingi ambayo watawafanya waone umuhimu wa kuendelea kushirikiana na FCC katika kuhakikisha bidhaa zao zinalindwa dhidi ya wahalifu na watengenezaji wa bidhaa bandia wanaopitia daraja la wamiliki halisi wa bidhaa na kujinufaisha. Lakini na vile vile watakwenda kusikia masuala ya kulinda mlaji pamoja na wajibu wao katika suala zima la kumlinda mlaji katika sekta hiyo ya kahawa, lakini na vile vile suala zima la kukuza na kulinda ushindani wa kibiashara sokoni.